Mwanaume wa aina gani unampenda, unatamani kuwa naye ukiachana na huyo ambaye uko naye? Maana labda uko naye kwa sababu anakuweka mjini. Sasa wewe vigezo gani physically vya mwanaume unavipenda kuwa naye?
Kitu cha kwanza, awe mpole, awe anajua mapenzi kitandani. Kwa kweli hilo sitaki hata niwe muongo. Kwa hilo niwe wazi tu. Mimi napenda mwanaume anayejua mapenzi, yani na enjoy.
Wewe mwenyewe unajua.
Mimi mwenyewe najua niko vizuri, ni fundi. Akiingia mtu hawezi kujuta kwamba kwa nini kaingia, atapenda tu kuendelea kufanya mapenzi na mimi. Ni mume wa mtu, kaja tu kama kunijaribu jaribu tu. Alivyokuwa na mimi kimapenzi, akanipenda zaidi, akanielewa, anaanza kumdharau mke wake. Yaani mke wangu hata yupo kama wewe. Si nikamwambia mimi sipendi, yule ni mwanamke mwenzangu. Kama umekuja kupoteza mawazo kwangu, sio kwamba uje umdharau yule kwangu. Mimi nahitaji heshima, yule ni mkeo wa ndoa na isitoshe yule umezaa naye. Nini ndio hapo tunapopishana ni hapo, ila kwamba mimi nikiwa tayari hata kesho tayari, pesa ipo, anatoa mahali yoyote ninayoitaka na ananioa.
Anafanya kazi gani yeye?
Ni polisi, sijui niseme polisi, sijui nisemeje, sijui hakimu nisemeje, sijui Mungu wangu hawa watu wa ni mwanasheria.
Lawyer, mwanasheria?
Kwa hiyo ndio hivyo, yuko tayari kwa kila kitu. Yaani kwa kila hatua yuko tayari, na hata mziki ndo ananisupport yeye sasa hivi. Yaani amekuwa ananisupport yeye kwa kila kitu kuanzia sasa.
Ushakuwa boss lady kwa hiyo.
Yaani kawa kama boss lady wangu, yaani namtegemea. Bosi wangu.
Okay.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Akionaga hizi interview zako ambazo unazungumziaga story zako labda zilizopita, hajawahi kujaji kwa namna yoyote?
Alafu yeye ndo kapenda tu kwa sababu hajawahi kunijaji, kwa sababu ananijua nilivyo. Najua kabisa Love D ni mtu wa design gani. Mimi ni mtafutaji tu wa pesa. Najua kabisa Love D mara nyingi ni mtu wa kuongea tu, kuwaweka watu attention, waweze kumfuatilia mziki wake uweze kusogea nini. Lakini Love D hayupo hivyo serious. Yaani
Kwa hiyo unataka kuniambia hizi unazoongeaga ni kiki sasa?
zipo stories zinakuwa real za kweli na zingine zinakuwa tu za labda nataka kuachia ngoma, kama hizi za mapenzi mapenzi hizi za kwa ajili ya kuachia ngoma, ila stories zingine zinakuwa ziko serious. Stories za maisha zinakuwa zingine ni za kweli, ila hizi za mapenzi mapenzi nini zinakuwaga mara nyingi kuwaweka attention watu niweze kuachia kazi wanifuatilie. Unajua mziki bila kidogo kuwachangamsha watu nini unakuta hawakuelewi.
Mwanaume wa aina gani unampenda, unatamani kuwa naye ukiachana na huyo ambaye uko naye? Maana labda uko naye kwa sababu anakuweka mjini. Sasa wewe vigezo gani physically vya mwanaume unavipenda kuwa naye?
Kitu cha kwanza, awe mpole, asiwe mwongeaji sana kama mimi. Hatuwezani. Mimi ni mwongeaji sana. Yaani hata tukeshe tunaongea. Sasa akiwa naye mwongeaji pa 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 pa, simuwezi. Awe mpole. Alafu kitu kingine, anijali tu, yani ninachokitaka akiwa nacho anipe, na akiwa hana aniweke wazi kwamba mimi sina, nivumilie.
Kama kila siku ana.
Huyo sasa ni muongo. Haiwezekani kila siku awe anakosa. Kila siku awe sina sina, mimi mwanaume kama sina sina kila siku simwezi. Nataka mwanaume ambaye atakuwa ananijali, nipendeze, awe vizuri. Na kingine ambacho kitanifanya nidumbukie hata nishindwe kuwa na mtu mwingine, awe anajua mapenzi kitandani. Kwa kweli hilo sitaki hata niwe muongo. Kwa hilo niwe wazi tu. Mimi napenda mwanaume anayejua mapenzi, yani na enjoy.
Wewe mwenyewe unajua.
Mimi mwenyewe najua niko vizuri, ni fundi. Akiingia mtu hawezi kujuta kwamba kwa nini kaingia, atapenda tu kuendelea kufanya mapenzi na mimi.
Ndio maana producer akagaa.
Kwa sababu najiamini, niko vizuri kila sekta unavyoniona, yani niko vizuri. Yeah, yani mwanaume akiingia kwangu kama ni mume wa mtu anamsahau. Ishawahi kuwa na mume wa mtu akajifanya kusema ni mume wa mtu, kaja tu kama kunijaribu jaribu tu. Alivyokuwa na mimi kimapenzi, akanipenda zaidi, akanielewa, anaanza kumdharau mke wake. Yaani mke wangu hata yupo kama wewe. Si nikamwambia mimi sipendi, yule ni mwanamke mwenzangu. Kama umekuja kupoteza mawazo kwangu, sio kwamba uje umdharau yule kwangu. Mimi nahitaji heshima, yule ni mkeo wa ndoa na isitoshe yule umezaa naye. Hamna, usijali. Ilikuwa inafikia time hadi anakuambia hata saa 8 za usiku piga simu. Naambia sasa itakuwaje na mke wako? Sasa mke wangu mimi anakupata wewe. Kuna zile dharau zinaingia. Kwa hiyo mtu anaweza akaingiza zile dharau za kuanza kumdharau mke wake, kwa sababu mimi napenda, najua kupenda, na sio tu mapenzi, hata kupetipeti, kauli ninayo nzuri, najua kumnyenyekea mwanaume, najua huyu mwanaume anapenda nini, huyu hapendi nini, najua jinsi ya kuendana naye, umenielewa? Najua kuna wanawake wengine wapo kisilani, labda mume wako amerudi amechelewa, Kufika tu hata hajaingia ndani unaanza kumpalamia maneno nje. He, huenda alipata matatizo kupona hiyo, kuja tu shukuru Mungu mwenzangu. Pengine kuna mambo yalimkuta huko, mkaribishe polepole, ongea naye, mpe chakula, mpe maji ya kuoga, kishaoga. Basi taratibu upo kitandani, wakati huo upo hata juu ya kifua ndo unamuongelesha kwa sauti ile ya mahaba ya polepole. Vipi mume wangu, mbona leo sielewi umechelewa, imekuwaje? Utaona atakwambia maneno mazuri. Saa mwingine unakuta kufika tu, baba nini? Leo utaona. Unamtisha. Saa akija kwa Love D anaganda, hatoki. Kwa sababu maneno yangu mazuri, mapenzi yangu mazuri, najiamini, na confidence, najua kupenda, najua mapenzi, yani hajuti. Kwanza hanichoki, anaanzaje kunichoka?
Ndo hapo sasa.
Anaanzaje?
Unaonekana mzoefu. Umejifunzia, yani umejifunzia wapi? Na wewe sasa hivi una umri gani?
Mimi sasa hivi na umri wa miaka 24.
Na haya mambo yote umejifunzia wapi? Haya maana kuna watu wazima wengine hawajui.
Hamna, no, mimi si unajua ile mtu tu unakuwa nayo tu ile. Unajikuta na nimejikuta tu nipo hivyo, yani mimi najua tu kuishi kama kipaji cha kuishi na mwanaume wa design yoyote.
Umezaliwa na kipaji hiko.
Unajua kumuibia pesa mwanaume ni rahisi sana, mdomo wako, kauli yako, mapenzi. Yaani anatoa hela kirahisi sana. Sio eti uanze kumforce mara umeenda kwa mganga. Mimi siendi kwa mganga, simuendei kwa mganga mwanaume. Wa nini sasa? Na wakati mdomo wangu mganga tosha. Maneno mazuri, maneno matamu, unampetipeti, umefanya hivi, umeshika kitambaa, mara umemfuta jasho, mara umemlaza yani vimahaba fulani. Wanaume ni watoto jamani. Mwanaume ni kama mtoto ukiwa naye ndani. Sio mwanaume tena sauti paa mali, sauti kama wote ndani mpo wanaume. Haipendezi. Lakini unakuta mwanamke mwingine kisilani kisilani. Sio ni nini? Yaani kila ovyo, kila anachoambiwa ovyo, kila anaambiwa hata na mume wake. Basi hata kitandani ni mbishi. Kaa basi hata staili hii mwenzio ndo na enjoy. Mimi siwezi. Mimi sitaki. Inakuwa haipendezi. Kaa hivi, usijali mume wangu, nitakaa kwa ajili yako. Hata kama wewe ile staili au enjoy, kwa nini usimfurahishe mume wako? Unataka kesho ende akafurahishwe na madanga nje. Alafu itakuwaje akikukimbia na mtoto? Kwa hiyo unatakiwa uwe na ile kauli nzuri, hata kama uwezi, jitahidi. Basi usijali mume wangu, nitakaa, usijali. Ngoja ni binuka na binuka mume wangu. Umenielewa mpaka hapo? Taratibu.
Umetisha sana. Sawa, sasa mimi nataka nijue kwamba wewe ushawahi kutembea na mwanaume wa mtu na kwa ajili labda ya pesa, si ndio?
Mimi sikujua kama ni mume wa mtu. Kama unavyojua mtu unavyokutana naye njiani huwezi kuanza kuulizana hapo hapo. Wewe ni mume wa mtu, wewe ni mke wa mtu. Umenitongoza binti, nimekuelewa, nimekupenda. Napenda kala yako ni nyeusi, napenda upo soft vizuri nini, akanisifia. Nikamwambia haya asante vizuri. Kwa hiyo tukaanza mahusiano pale. Mahusiano mimi nilikuwa sijui. Akaanza ndio kuniambia ukweli, bana mimi na mke na mtoto mmoja wa kike, lakini mke nilokuwa naye hana sifa kama zako. Nikamwambia sifa gani? Kwanza kuanzia kitandani mapenzi umemzidi, we una kauli nzuri, unajua kupetipeti, mtu akiwa na wewe hawezi kukuchoka haraka. Yaani uko vizuri, sawa, una mapungufu ambayo nimeyaona kwa haraka haraka, lakini 90% uko vizuri. Nikamwambia basi usijali. Ikaendaenda akaanza kuwa anamdharau tena mke wake.
Wewe kwa nini ilikuboa wakati watu wengi akiwa kwenye mahusiano labda na mwanaume mwenye mwanamke mwingine anatamani yeye ndo apendwe zaidi? Wewe ukaona kama ilikuwa ni complimentary kwako?
Hapana, mimi huwa sipendi. Mimi huwa sipendi, sijui najisikiaje. Kwanza sipendagi, kwanza nilikuwaga sipendi hata mtu akiniambia nikimjua ana mke wake akinitongoza simtaki. Ila yule ilitokea tu sijui, na kwa sababu nilijikuta nimeshaingia naye. Hata na mimi nimemuelewa huduma zake nzuri, yuko vizuri, nikashindwa na mimi kutoka kwa haraka. Kwa hiyo sipendagi dharau kwa sababu jinsi anavyomfanyia yule mwanamke mwenzangu, hivi kama nafanyiwa mimi nakuaje? Inaumia eti nipige tu simu labda. Kwa sababu mimi mwenyewe na wivu tena sana. Sasa nafikiria ule wivu wangu mimi, alafu itokee mtu anapiga simu, mume anaongea na mume wako usiku upo. Ina maana wewe uliokuwa hapo pembeni ina maana sio mwanamke. Na wakati wote ni wanawake, design moja, maumbile yako sawa, kila kitu kipo sawa. Sasa inakuwaje hiyo dharau? Kwa hiyo mimi sikupenda. Nikamwambia ukitaka nikuache tuachane mapema. Wewe mdharau mke wako. Mimi sipendi umdharau, nataka umuheshimu. Alafu nataka usimuonyeshe dalili kama wewe una mtu mwingine nje. Yaani ukifika mjali kwa kila kitu, kuanzia kitandani, kula, maradhi, kila kitu unatakiwa umhudumie. Yule ni mkeo na isitoshe amekuzalia mtoto. Mimi nimekuzalia mtoto. Yule ana heshima, hata akienda ukweni heshima ipo. Mimi hata kama unanipeleka kule wataniona kama kiluka njia, umenielewa? Kwa hiyo akasema, ila una akili we binti, sijawahi pata mwanamke mwenye akili kama wewe. Yaani una akili sana. Kwa hiyo tukakubaliana basi sawa sawa, akanipaga msingi wa biashara. Sana nataka ufanye biashara maana nimekuona una akili na hisi kama nitakuongeza uwe mke wa pili.
Na uko tayari kuwa mke wa pili?
Mimi na wivu, sikuwa tayari, ila nilimkubalia tu basi sawa, ili na mimi anipe attention. Si unajua maisha ukiwa nayo magumu, alafu mpata mwanaume akwambia akupe msingi wa biashara, alafu nataka nikuoe, ujifanye wewe unayajua sana, alafu maisha yenyewe magumu. Kwa hiyo nilikubali, nikamwambia basi sawa, haina shida. Ni kweli alifanikiwa akanipa msingi. Mimi nilivyoona biashara yangu imekuwa kubwa, kwa kweli nilimwacha, uongo dhambi kusema.
Ndio nyinyi mnaouawaga nyinyi.
Nilimuacha, nilikuwa na biashara yangu shuka za mitumba, nikafungua goli kubwa nauza, biashara nzuri. Nilibidi nimwache yule mwanaume. Nikamwambia yani ukitaka, mimi sipendi mtu mwenye mwanaume mwanamke mwingine. Mimi wanawake wawili siwezi. Mbona hujaniambia toka mwanzo? Alilalamika, alilalamika sana.
Ukuona hatari yoyote labda angekuja kufanya kitu kibaya. Si unaona watu wengi wanauawa?
Alilalamika yule mwanaume, yaani unanifanyia hivyo si nini. Ila kipindi hicho nilikuwa bado sijaingia hata studio kuimba. Yaani ndo nilikuwa tu naandika andika nyimbo, lakini bado sijawahi ingia hata studio kuimba, sina mtu anayenijua kama ni msanii. Yeah. Ah, yani wewe acha tu, ndio umenifanyia hivi, mimi siamini. Basi akawa ananiomba nimrudishie msingi ambao nilimpatia kwa sababu saizi msingi wangu ni mkubwa. Ananiambia sasa msingi wako mkubwa, naomba nipatie ile pesa ambayo nilikupatia mwanzo. Nikamwambia nitakupa kesho, inazaa kesho. Kila akipiga simu
Alikupa shilingi ngapi?
alinipa kama 200,000 tu hivi ya kuanzia, lakini aliona ameumia zaidi kwa sababu nimemuacha. Sio hela nyingi ya hivyo, lakini ilimuumiza sana kiukweli. Nikamwambia wewe usijali, usijali. Hivyo hivyo nikawa namchenga chenga, namchenga chenga. Mwisho ndo nilivyokuwa nimeanza kupanga chumba changu, siku moja nikamkaribisha karibu. Alivyofika pale akasema naomba turudiane, mimi nikuoe hapa nilipe mimi. Nikamkubalia tu na wala sikufanya naye kitu chochote cha mahusiano ya mwili. Nikamwambia siku nyingine nitakustua. Lakini baadaye nikasema ah, mimi mwanaume mimi nilimchukia tu ghafla, sijui kwa nini.
Kwa sababu ushapata hela.
Nilimchukia tu ghafla, nikaamua tu kuachana naye mpaka leo.
Kwa hiyo mtaji wako wa biashara yako ule ulienda mpaka wapi?
Ule ni mkubwa, ule ulikufaga kwa sababu uliendaenda, nilipataga matatizo ya walimwengu, kulogwa logwa kama unavyojua. Kwa hiyo ule msingi ulipelekea kufa. Kwa hiyo baada ya kufa, kwa kuwa kidogo nilikuta nishakuwa mzoefu mzoefu, nilianza kupambana tu kwa mazingira yangu ambayo mengine ya kupambana kujitafutia riziki. Mungu akanisaidia. Sasa hivi msingi wangu ni mkubwa, unaenda kama milioni 6 hivi. Nashukuru Mungu nimefanikiwa kununua bodaboda 2, nimewapa watu. Saluni yangu ina mwezi saizi imeanza kufanya pia kazi. Nashukuru Mungu, hivyo hivyo naendelea kupambana, sijakata tamaa.
Hongera sana.
Asante.
Sasa hivi unauza nini?
Si shuka hizo hizo.
Okay. Wapi huko?
Mi biashara yangu shuka za mitumba.
Wapi?
Shuka za mitumba Tandika, na ofisi yangu nauza shuka za mitumba. Ni ofisi tu ambayo kubwa sana. Kwa hiyo pale mara nyingi saizi anakaa mdada, na mdada saizi wa kazi. Si unajua ukiwa msanii tena mambo mengi kama hivi umeniita interview angebakia nani?
Ndo hapo sasa.
Kwa hiyo ubize wa mambo mengi, sometimes unaenda labda radio wapi TV kupeleka nyimbo, au unaenda studio kurekodi nyimbo, unakuta pale anabakia nani? Kwa hiyo ndo hivyo.
Okay, neno la mwisho kwa mashabiki wako.
Mashabiki zangu mimi naomba wanifuatilie kwa sababu kwanza nimeachia EP yangu, nadhani saizi na miezi 2 inaenda 3. EP yangu inayokwenda kwa jina la Visa Visa Name. Iko platform zote za music, wakiingia wakiandika tu Love D TZ Visa Visa. Hiyo platform ina hiyo EP yangu ya nyimbo inakuja, utaweza kuziona nyimbo zangu pale. Kuna singeli humo ndani yake, kuna bongo flavor.